Mzee Baba Mandavaku MANDOJO. Cheche imekuwa cheche mzee baba.
Cheche imekuwa cheche baba, kama kalambwandile wanasema vijana.
Inasemaje hii?
Kwenye kila familia kuna yule legendary ambaye huwa hasalimii wageni.
Upande wako ilikuwaje kwenye makuzi?
Mimi
Unakumbuka hiyo vizuri?
kipindi hiyo niko mdogo.
Tunaomba experience ya makuzi yako bro, pale ambapo nyumbani umekuja wageni.
Wageni wakitokea nyumbani, mimi kiukweli kwa sababu ya utundu wangu, wageni wanaweza kawa wako sebuleni hapa wamekuja. Sasa kwa sababu mimi ni mtundu, naweza nikawa labda niko nimetoka nje, labda huko nimetoka kwenye mpira huko au nimetoka kwenye nini. Nikiingia ndani si unajua zile njaa imeshauma, nimetoka huko nakuta watu sebuleni, saa nyingine unaweza kupita kweli, unajua ile au ndo ile shika, unajua ile shika. Yaani shika ile huko kule unajua tayari ushakata. Kiukweli ni vitu kama hivyo kwa watoto wengi vinatokea, kwa sababu sisi watoto, mtu ukiwa mtoto mara nyingi akili yako inakuwa inafikiria kwa ule ule muda, kwa kile kitu ulichokuwa unafikiria. Kama ulikuwa unafikiria michezo, yani hata kama kuna mtu mwingine hapo unamuona, unaona kama sanamu tu, mtilii maanani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanywa na watoto wengi kiukweli. Saa nyingine yana nidhamu tu na adabu anakuwa nayo, lakini kutokana na michezo na nini inakuwa vitu kama hivyo.
Wacha bwana. Design kama ulikuwa mkorofi sana, lakini nyumbani mmezaliwa watu wangapi ambao kwenye makuzi yenu mlikuwa pamoja? Nani ambaye alikuwa legendary zaidi?
Mimi bwana, kipindi hiyo kiukweli niko mdogo, mimi nilikuwa mtundu sana kiukweli. Yani katika familia yetu sisi tumezaliwa watoto 6, watoto wa kiume 4, watoto wa kike 2 ambao ni dada zangu wakubwa, wa kwanza na wa pili. Alafu anakuja kakaangu, alafu anakuja mimi ambaye ni mtoto wa 4 kuzaliwa na wadogo zangu wengine wa kiume wawili. Kwa hiyo kiukweli mimi bwana, wakati niko mdogo nimemsumbua sana mshua.
Wacha bwana.
Kiukweli, yani nilikuwa niko mtundu sana. Mpaka watu wengine wakiniona sasa hivi nilivyokuwa mtu mzima nimekuwa mpole sana. Yani imekuwa tofauti kabisa na jinsi nilivyokuwa mdogo. Mimi unajua neno la Wamandavaku. Wamandavaku ni wale watu wale wanao mandavaku kwenye matreni. Yani mtu anapanda kwenye treni kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani bila nauli, bila yani anaweza kawa na mizigo na nini, naye mizigo inaenda bure. Sasa mimi kuanzia niko primary, yani mtoto mdogo, niko darasa 3 la 4, niko kwenye matreni nazunguka nafanya biashara. Yaani unajua hapo fikiria kiasi gani nilichokuwa namkwaza mshua na familia. Kwa sababu mimi kwa akili yangu ya kitoto nilikuwa naona kama ni sahihi tu, kwa sababu nishaijua hela mimi kuanzia mdogo sana. Natoka sasa mimi nimekaa Manyoni Singida pale, natoka Manyoni tuko na kampani zetu, tunakuja Morogoro, tunaenda Mwanza, tunaenda Kigoma, tunaenda kwa ajili ya biashara. Na nilikuwa nafanya biashara tofauti tofauti. Yaani mpaka kwenye treni walikuwa wametuzoea, wanajua kabisa wale watoto wa nyumbani. Kwa hiyo ndo maana hata unaona tulivyoingia kwenye muziki nikapenda lile jina la Wamandavaku. Lile vaku wazee wa kitengo, yani wanaingia popote. Kwa hiyo kiukweli mimi wakati mdogo nilikuwa mtundu sana. Yaani nimemsumbua baba kiukweli sana. Ila namshukuru Mungu nilikuwa mtundu, lakini nilikuwa darasani nikikaa hata kama hizo siku zangu kazani nikimsikiliza mwalimu tu limeisha. Kwa hiyo nashukuru sikupotea kwenye darasa, nilisoma vizuri form 1 mpaka form 4, form 5, form 6 nimaliza vizuri, ingalau sikuendelea na chuo, lakini kiukweli nilikuwa mtundu sana, nimebadilika. Yeah.
Yeah, asante mzee baba Mandavaku at prafpaparaz. Njoo kwenye comment alafu niambie kwenye makuzi yako ilikuwaje pale ambapo nyumbani umekuja wageni.